Dada yetu Miriam Odemba leo ana prove kwamba age is just a number tu kwenye mapenzi, na nitakufahamisha pia amezungumza kiundani ni kwa namna gani anavyomuelewa Ibra, lakini pia ni kwa namna gani anavyochukulia mapenzi ya watu wazima kwa watu wazima siku hizi, namna ambavyo wanashindwa hata kuridhishana kwenye swala zima la kimahusiano. Haya si maneno yangu mtazamaji, yanaitwa Miriam Odemba, sister ambaye sasa hivi yuko kwenye penzi zito na braza yetu wa kuitwa Ibra. Sasa hizi mambo zimekuwa zinawatesa sana vijana hata huko mtaani, mtu anakuwa haelewi kipi ni kipi. Yani it's better than kama utakuwa unamiliki pesa alafu ukawa unafeli kwenye performance nzima ya kumridhisha mwanamke wako. Lakini pia wako watu ambao siku zote sasa hivi utasikia wanasema we tafuta hela tu, haya mambo ya mapenzi utayaweza. Yani ukishakuwa na hela basi mapenzi kwako hayana stress. Hapa vitu kama vinachanganya sana vijana eh. Na kwa bahati mbaya tena ni kwamba imekuwa kama ada hivi, Mwenyezi Mungu akupi vyote, si ndio hivyo? Unaweza ukawa na mijinguvu yako alafu pesa hakuna, lakini pia unaweza ukawa na pesa alafu vijinguvu hakuna. Hii inakujaga tu. Lakini kuna jamaa wangu yeye alisema wewe ukishakuwa na pesa kwenye mapenzi hakuna ambacho kinaferi bro. Wewe tafuta pesa alafu uone eti kitu gani kitaferi, kwa sababu hata kwenye hizo vitu ambazo wanahitaji dada zetu zinahitaji usiwe na stress ili uweze kufanya performance yako vizuri. Ndio maana siku hizi ukipita kwenye pages tofauti tofauti utaona mawazo ya waganga kibao yanahusu nguvu hizi za kiume. Mimi sijuagi zimeenda wapi, ila tunaona kila siku watu wanataka zirudi tu. Au vipi? Sasa sio kesi, tutoke huko turudi kwenye story ya siku, nikufahamishe kitu ambacho ameandika dada yetu kuitwa Miriam Odemba. Hii ameizungumza kutoka maoni kwake na amesema hataki kushauriwa kabisa kuhusiana yeye na Ibra. Cha kufanya ngoja nikupitishe kwenye kitu ambacho amekiandika Miriam Odemba kwenye ukurasa wake mama kabisa ambao anautumia unafahamika kama Miriam Odemba. Sasa leo nitakuweka wazi mwanzo mwisho, halafu nikushauri pia baada ya mimi kumaliza ujumbe huu usisite kuniandikia maoni yako juu ya penzi la dada yetu Miriam Odemba. Kama unahisi anapatia, twende sawa. Kama unahisi anakosea pia sehemu hujamuelewa, utaniambia pia hapo mbele. Mimi naanza kama ifuatavyo na hivi ndivyo ninavyomnukuu. Anasema hii iende kwa mashabiki zangu wote Tanzania, Afrika, anasema Afrika na dunia nzima. Leo nimeamua niweke wazi kwenu mashabiki zangu kwamba okay, sawa, kuna vitu vimeingiliana hapa one time. Let me back please, niendelee kukufahamisha kumlazi kidogo. Anasema nimeamua niweke wazi kwenu mashabiki zangu kwamba kwa nini nimeamua kutoka na Ibra, na amemtagi hapa Ibra, ameweka ati Ibra TZ, yani Ibra pia aweze kuona hiki ambacho amekiandika dada yetu kuja kwetu sisi wa Tanzania, mama afichi. Sawa, ameendelea kwa kusema cha kwanza inatakiwa mfahamu mpaka sasa Ibra nimempa maxi 100 kwa 100 kwa okay, anasema nimempa maxi 100 kwa 100 kwa kuwa handsome. Hapa amepiga na kijimkato kizito bwana, tumeze mate kidogo au vipi? Pili, Ibra nimempa maxi 100 kwa 100 katika swala ambalo wanaume maxi okay, anasema okay, nimempa maxi 100 kwa 100 katika swala ambalo wanaume wengine wengi wanahangaika kutafuta tiba kwa waganga. Tatu, Ibra ana heshima iliyopitiliza kwangu, inatakiwa mjue hivyo. Ibra hana mambo mengi, hana maskendo, na ndio maana basi nampenda kufa huyu mwanaume. Bwana, hatari dada yetu kaamua kupiga mwingi hapa, sijui, lakini wako watu wanasema dada utakuja kulia utukumbuke. Sawa, lakini nafikiri tunakuwa tunaelewana hapa. Yaani huu ni ujumbe ambao mwenyewe ninasoma afu najikuta na tikisika tikisika nao hivi. Dada kaamua kujimwaga hivyo yani. Naendelea hapa. Anasema hilo swala la kuhangaika na watu wazima wenzangu kama wengine wanavyosema kwa sasa kwangu lipo likizo. Anasema kwa sasa liko likizo na inatakiwa mjue kwamba ukubwa jalala, mtu mzima plus mtu mzima ni kutafutana rawama, kuto kurizishana mahabani. Sasa ya nini yote hayo? Mimi sitaki rawama, narudia tena, mimi sitaki rawama, naomba muambie na wengine. Jamani, sister yetu anaomba muambie na wengine huko swala la mtu mzima mzima na mzima mwenzake, yeye anaona huu chulo. Okay, sawa. Hapa ameendelea kwa kusema anaomba mwambie na watu wengine ambao hawana bando kwamba nimekolea Ibra kwa sasa sababu mtoto, nimekolea kwa Ibra kwa sasa kwa sababu mtoto laini, mtoto msafi, mwanaume asiye na skendo na ndo mume wangu, na anasema ndo mume wangu, mupige mniue.
Dada mpaka tukuue. Lakini pia ameendelea hapa kwa kusema huku chuma huku chuma huku sumaku, niwaambie siri kubwa, niwaambie siri kabisa, yaani msosi ya upande. Kwa hili Miriam Odemba siambiliki kabisa, kuisha yenu habari. Jamani, nimepita na huu ujumbe lakini ulikuwa unanitia wakati mgumu kwa sababu kuna muda inabidi ni pause kidogo niangalie kwanza nihakikishe hivi anayeandika hiki ninachokisoma hapa ni dada yetu Miriam au ni nani, kwa sababu kiukweli ameamua kujimwaga. Niseme pia kama mwanaume mwenzake na Ibra, mimi nashukuru brother kwa kutuwakilisha vizuri majanti wenzako huko mtaani, au vipi, kwamba unaopiga mwingi kama sister yetu alivyosema. Maana yake amefunguka kwamba hata ya matatizo haya ambayo kila siku mabraza zetu na madingi zetu huko duniani wamekuwa wakitafuta na kupambana hizi nguvu hizi, wewe unaga kabisa hizi mambo za kutafuta waganga bwana, eti zimepungua pungua fulani hivi hizi michongo una Ibra. Congratulations pia kwako kutokea kwetu hapa Hot Chamber. Nimekuambia pia mtazamaji, unaruhusiwa kuzungumza na mimi sasa hivi kwamba ni kitu gani ambacho umekiona kwenye jumbe ambayo ameandika dada yetu Miriam Odemba. Moja, hataki kuwa na watu wazima kwa sababu watu wazima wenzake sasa hivi hii michezo ya kuishiwa ishiwa hii nguvu hii ameona kama imsaidii hivi. Lakini pia kitu cha pili, fahamu kwamba yeye amesema piga ua. Hapa imebidi ni pause kidogo. Yaani kumuua, unajua kumuua ile. Hayuko tayari kabisa kumwacha Ibra kwa sababu kijana anampa kile anachokitaka. Kwanza kijana msafi, ana maskendo skendo, unajua zile skendo ambayo ilitaka kumchafua Ibra hapa katikati ni ya mwanamke ambaye alikuwa analalamika mara nyingi kwamba yeye amezaa na Ibra, afu Ibra kama anaita story ambazo sio hivi. Nafikiri hiyo tu ndo tumeisikia, lakini zingine fresh. So hivyo yani mimi kwa leo bwana niseme imetosha. Ibra, mimi nainua mikono juu bro. Naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber and tutaonana baadaye kwa sababu nina mengi pia ya kukufahamisha. Kwa leo mimi nifanye kama imetosha hivi kwa sababu Ibra yeye kashatumaliza, ni hivyo. Sawa, pongezi nyingi kwako Konde Music Worldwide, bila kumsahau Harmonize TZT Tanzania. See you next time.